7 Media kutokea maeneo ya Mlimani City, na hapa sasa hivi anayeshuka sasa hivi ni msanii kutokea WCB, D Voice, D Voice Jini. Niaje mzee wangu?
Kama kawa.
Unyama.
No.
Umependeza sana.
Ah, asante sana.
Hivi katika kuvaa kwa mfano kwenye show kama hizi, vitu gani hasa wewe unazingatia?
Dress code, nazingatia sana mavazi. Siogopi gharama. Yes, kwa nazingatia sana mavazi.
Sawa.
Yeah.
Na huenda watu wanakuwa wanaonaga wasanii mnatoka na mabouncers wengi sana, na kwa mfano leo ile idadi ya mabouncer unakuwa unaangalia show au unakuwa inakuwaje kwaje kwa labda kuhitaji mabouncer wawili au watatu?
Ah, tunajua si mastaa, kwa hiyo inategemeana na ulinzi. Unaangalia wapi naweza kupata ulinzi sahihi, nani anaweza kunilinda vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu mimi nina bodi wangu ni mmoja. Ndio. Huyu hapo, unaona kila sehemu napoona nipo naye. That is ulinzi unanitosha. Kwa hiyo nikiona nahitajika kuongeza, nitaongeza. Simba nao zaidi hata ya 10 sijui ngapi. Kwa hiyo nategemea na wewe mabodi wangapi wanakutosha na
Sawa, moja ya kitu ambacho kimeenda tofauti kidogo watu wamependa ni kwa mlikuwa mnafanya leo sound check kwenye show ya comedy show baina yako wewe na Max nani Mac Voice.
yeah. Yeah. Voice.
Watu wanatamani kuona collab yenu. Labda huenda mshafanya huko pia, nyinyi ni WCB na Next Level ni kitu kimoja.
Okay, sasa next level na Wasafi sisi ni family, we are family. Then Mac Voice kuna nyimbo kama mbili. Yeah, I think so tumeziandaa. Kwa hiyo zitafanyika, bado tukutia verse, ni mchakato wa kutia verse, kwa hiyo zitafanyika then vitu vitakuwa poa kwa watu wategemee tu muda na saa yote. Mimi nafanya kazi na msanii wote ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo Mac Voice ni msanii mkali na tunaona na Watanzania wamempokea vizuri, kwa hiyo ni jambo kubwa hiyo.
Sawa, zamani watu walikuwa na mfumo au fikra zile kwamba msanii akiwa lebo nyingine, akiwa na lebo nyingine hawezi kufanya kazi. Wewe kwako vipi? Msanii sasa uko
Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, sogea pale. Sogea pale tuizame pale.
Wanangu, tupisheni basi huko mbele ili msanii apite. Tangulia mbele.
Wapi unasema kwamba imekuwa rahisi wewe kuperform kwenye show ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo alikuwa karibu sana na Diamond, na pengine hamna malipo yote ambayo yamefanyika. Tuambie, je, kuna malipo yote ama ni msaada kama vile bosi wako na Baba Levo wanaelewana?
Niseme pia Baba Levo ni familia, lakini sasa kwa familia hiyo sana kalia, kwa sababu mimi ninapokuja sana nimevaa outfit nzuri, kuna gharama nyingi sana kwa kuvaa. Kwangu mimi ni gharama nyingi, hata na mimi mwenyewe gharama nyingi. Kwa hiyo wepo hapa lazima hakikisha mimi napendeza, hata kama sikunilipa hela. Mimi nalipa kidogo kiwango cha show. Mimi Dar es Salaam nafanya show dola 10,000. Kwa yes, nimeweka milioni 25 fulani.
$10,000. Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa hata kama utalipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu. Napendeza, nina ulinzi, nina usafiri, nikija nakula, nitavaa, nitabaki na hela yote mfukoni. Kwa Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana, mdogo wangu wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge. Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo. Yes.
Yeah.
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show, watu wengi sana waliipenda ukaribu wenu na Yami.
Yes. Yeah.
Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yami nimejaribu kujua mimi Yami nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi?
Yeah, nampendaga sana Yami. Yami nampendaga.
Okay.
Natamani hata wewe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia, kwa hiyo but shy kujaribu kuongea kuhusu swala la kazi pia. Kwa hiyo still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo, kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie. Na mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani.
Okay. Okay.
Natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutafika kipindi mimi na Yami tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka, yes.
Okay. Na unasema unavutiwa na Yami. Yeye amekujibu nini?
Yami mimi sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia. So hii ni mara ya kwanza unasema.
Nimesema nahisi ndio watu watakuwa wamenisikia. Alafu chingine siwezi tu kumshirikisha.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
Unampenda Yami alafu unahusishwa na mimi.
Ambacho kinakuvutia hasa kwa Yami na unasema kwamba natamani awe msichana wangu?
La, Yami napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka kuzitoa kama as a single.
Yeah.
Umeona?
Kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo, utandawazi umebadilika. Sisi tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambao nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao Device ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao wimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya but na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Yes, na washikaji wengi wengi hapo. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Lion.
Umesema unampenda Yami huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wafanya muziki Tanzania hapa, ya nani not Lulu mimi. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba moja unampa nani?
tunavaliana nguo kabisa sasa hivi.
Namba 1 sijajua, ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hazikukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Na kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
rafiki yake sio mbaya.
alikuwa na record.
Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa.
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
Yako.
Mnavaliana. Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sio mbaya, yes. Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua. Age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti tukiwa na nanili, but ni mwanamke mzuri Lulu, kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia Piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yami naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi hapo kati ya Lulu Diva na Yami?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia. Unajua.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mwenyewe na jinsia gani kana.
Neutral.
kwa sababu gani? Unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Hasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 karibu na miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima sioni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Ya, sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima, ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Lulu Diva?
Ulipa mzuri hapo noma makali mnyamwezi ile.
Wapi Tipe.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasasabu nani club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.